Mmepewa? Eh?
Tumepewa mganga.
Kila kitu eh? Da, nashukuru basi.
Sisi pia tunashukuru.
Kwa kasemaje kwani yeye alipopanda?
Alipopanda amesema kwamba hii dawa nikamwekee kwenye chakula. Kwenye chakula. Pia amesisitiza kwamba niache mdomo.
Sawa.
Nipunguze mdomo.
Basi sawa. Waini jamani, waini. Tunajua tena wai mambo. Basi jitahidi na masharti jamani.
Sawa, haina shida.
Haya.
Sasa tunaenda.
Leo vipi gege lako saizi kidogo linauzauza eh?
Kidogo hivyo hivyo mganga linaendelea.
Sawa. Sababu nitafanya jitihada, nitatoa kuiba koromelo la nyoka pale, utaweka pale, baba utakaa sawa.
Tuzungumze mimi na wewe, mamake asijue. Hata mimi nikimuita, nitamuita nikija naongea naye kwa mwanangu hichi. Mamako si unajua? Atakuja hapa akufinya na finya. Nini? Kwa nini umemkosea mmeo? Hivyo. Ni kama mamake akifinya ni kama vile mtu kashikwa na koleo ile, misumisi koleo. Anachubua na
Nakwambia watanikoma hapa mtaani. Ndio mtanijua mimi mama mamu kweli.
mama, kuna nini?
Nifanyia nini mimi wewe?
Kitu gani?
Mnaniletea fujo mimi nyumbani kwangu. Nakwambia mtanikoma. Na mtawafungisha mtaa hapa. Yaani mtaa mzima mtakaa kimya.
Mama, kwani nani?
Mtajitoka hata.
Ni nani wewe?
Niache nibwake kwanza akili yangu itoke.
Hebu subiri, nani kwani nani huyo?
Nakwambia akili yangu
Ndio maana mimi nakwambia huu mtaa ni wa kuhama. Yaani nyumba tulipata, kiwanja tukipata, nyumba tukajenga, lakini hii nyumba ingekuwa rahisi naweza kuibeba, ningehamisha.
Yaani nakwambia mtafunga mtaa.
Wamefanyaje tena?
Atakayemwonea mwanangu mtamkamata nitamfinya.
Yaani nataka umgaragaze, sikiliza. Hebu sikiliza, sikiliza nikwambie kitu. Mimi nataka ucharuke zaidi ya hapo. Mfuate kamkamate, piga polisi, nitakuja mwenyewe kukutoa. Wamekumwagia upupu au nini?
Kuona nyie.
Mama mamu, si watukane.
Yaani mimi kubwa wapi nawauma? Ninawauma kitu gani?
Ha?
Nakwambia mtanitambua.
Si umgaragaze basi mtemee mate. Nani huyo? Afidi gani huyo? Jamani.
Watanipale mwanangu tulia. Nakwambia
Wapumbavu kabisa, washenzi hao. Washenzi gani hao?
wananiona vizuri hawa hawa.
Washenzi kabisa. Tena waambie hivi, na mimi natuma salamu, waambie wao ni washenzi. Na mimi nathibitisha wao ni washenzi. Washenzi wakubwa.
Wananiletea ujinga.
Kamtemee mate usoni. Mwenda azimu wao.
Yaani ndio watanijua mimi ndio mama mamu haswa.
Ndio, kamtemee mate.
Chini.
Pumbavu zao. Pumbavu kabisa.
Tawakurumua. Wale watu wamefunga milango.
Hivi kwa nini usimwagie michanga? Kamwagie michanga bana wewe. Ah. Simtemee mate umwagie michanga.
Na watanikoma leo. Nakwambia nyie wanawake nyie, msinione nimekaa wapi mineno.
Angalia sina wewe. Wababeshwa na mwanamke. Angalia sasa. Wababeshwa na mwanamke. Unavyoongea na mimi kwa ukali. Mbona wababeshwa na mwanamke?
Yaone yalivyo kwanza. Na basi
Bana wewe kama huwezi kupigana ingia ndani.
leo.
Ingia ndani kama huwezi kupigana.
Nakwambia mimi ndo funga mtaa, mimi ndo kila kitu hapa mtaani, mimi ndo jembe, mimi ndo kila kitu, shoka paka.
Mke wangu pandisha mpaka nguo juu, sketi juu waone. Wewe umeolewa na bingwa wa mtaa.
Mtanitambua.
Pandisha sketi juu.
Ala.
Yake ya Mungu, nyumba hii kiwanja nilipata, lakini nyumba nimejenga sehemu mbaya. Wala ukana ningeweza kuinyanyua nihamishe.
Nakwambia nitawafinyanga finyanga hapa.
Wewe sikiza wewe, nikitoka mimi nje nitakuwa balaa, ingia ndani.
Ndo watanijua mimi nani. Na hapa nakwambia utanitambua kabisa. Kitu nitakachowafanyia wafanya.
Wewe una nani mwanamke gani anakushanga nani? Shikamoo.
Marhaba.
Ha? Mshenzi gani huyo? Hukuwa na mkojo ungeumwagia huko. Si ungeotia hata mkojo. Nina maongezi kidogo hapa. Huyu tupishe. Tupishe kidogo, mimi nina maongezi. Yaani umeniuzi kweli? Umeniuzi sana. Mtoto akimzia anakusumbua sumbua nini? Si ungemtemea mimate ukao ni nini? Ukichukua kwa hata kopo la maji au mkojo ukamwagia. Wakuja kunitafishi mimi hapa. Ala, mambo gani hayo? Sijapenda kabisa. Maliza kesi ngapi unazimaliza wewe mwenyewe? Unakamata unapiga ngumi za meno mdomoni au kwenye pua basi au kwenye macho. Umeshindwa hata kunyonya mate. Ala! Mambo gani ya kiuniuni hayo? Sitaki mambo hayo. Piga huko huko. Huku sije salamu tu. Mimi nitamaliza. Sijapenda. Baba.
Kidogo amenitoa kwenye.
Pole sana.
Asante baba. Ya kawaida, wajua tuna mitaa yetu hii. Jambo lako baba, nilikuwa sijamaliza maongezi yangu. Jambo lako mimi nitalisimamia vizuri.
Ndio, ndio.
Nitahitaji ushirikiano wako, nitamhitaji mtoto kwa ajili ni ongee naye vizuri katika kumweka katika mstari.
Ndio, ndio.
Lakini kuna jambo moja nikuhusie na ulichukue. Unamwona huyu mamako? Yuko pale kidogo. Haonekani wala iko hivi baba. Ili ndoa yako idumu kama mwanaume, kuna wakati unatakiwa kuna vitu viongeze, manja manja yale uyaongezee. Umeelewa?
Ndio, ndio baba.
Haswa pale kwenye chakula cha usiku. Baada ya mshakoga, mmeshakula chakula cha kawaida na nini, wakati wa kulala, baba unisamehe, mimi mwanaume mwenzio lazima nikwambie ukweli. Umeelewa baba? Na huu ni wosia, lazima uchukue. Umeelewa? Huyu mamako kuna wakati nimemuoa alikuwa mkorofi sana. Nikahangaika naye kweli. Kasema nafanyaje? Mbona mwanamke mkorofi? Na mimi nataka kudumu naye kwa sababu kuacha haisaidii. Sio, yani kama vile umfumanie mke afu mpe talaka aondoke. Baba, si sawa. Hata umemfumania anafanya nini na mwanaume mwingine, wanatakiwa ongee naye, kwa tatizo liko wapi mwanangu? Fanya kile ambacho yeye anataka. Labda kuna kitu kimepungua kwako, kifanye. Umeelewa baba?
Ndio, ndio.
Kama mlango wa mbele haupitiki, pita nyuma. Umeelewa baba? Hivyo, na kama mlango wa nyuma haupiti, pita mbele. Yaani wewe jaribu kubadilisha badilisha staili baba. Ushanielewa?
Ndio, ndio.
Lakini kwenye chakula cha usiku baba, hapo nakungania. Yaani mchape sana. Chapa. Yaani kika chapa, chapa. Umeelewa baba?
Ndio, ndio.
Akili itamkaa sawa. Atapoa. Nzama, mume wangu nigombana naye nikimpa maneno maneno, hanijibu mimi, anakaa kimya. Lakini baba, muda wa kulala nakoma, atafunga mdomo wake. Umeelewa baba? Nimekufundisha baba mambo haya ukayazingatie, utashangaa. Alafu pia dharau, kama akaenda kukatukana na watu, sijui kafanya nini, sijui kampiga mtu kibao kidogo au kakugombesha gombesha, kakukunja mbele za watu, sijui kakufanya nini. Baba, mambo mengine vumilia. Wewe kisasi chako, huyu anafanya saizi hapo mbele za watu. Msubiri kitandani. Chapa, yani chapa. Nimekufundisha baba. Mlango wa mbele upitiki, pita nyuma.
Ndio. Ndio.
Wa nyuma upitiki, pita mbele baba. Ndio mambo hayo. Mtadumu milele mpaka uzeeni. Mimi nataka wajukuu bwana, mambo na mambo. Haya mengine usinishtaki shtaki mambo ya baba. Malize mwenyewe bwana.
Na ndio.
Baba. Kutegemea baba. Usiniangushe, usiniangushe. Sawa. Sawa.
Asante kwa hili.
Sawa baba, asante.
Nashukuru sana.
Haya, ishi naye kwenye staili hiyo.
Aya, aya, baba, asante, asante.
Piga sana, piga.
Aya.
Yaani zabua.
Haina shida baba.
Haya baba, sawa.
Aya.
Haya.
Kweli eh?
Haya baba.
Utamwambia na mama nimeondoka.
Mama nitamuaga eh.
Aya, asante.
Haya, asante. Mama mamu.
Yaani leo umekatika, yani umepoa hatari. Bosco.
Oh.
Huyu bwana unanunua liliombao, yani kumepoa majani yenyewe hata hawapo.
Ni umeme hamna.
Ushaanza kula bado?
Ndio nakula.
Wewe fanya haraka bwana, muda wote unakula tu, unakula kitu gani?
Kama kuna mtoto. Oya, tokeni. Vipi bila tamu.
Sasa mbona umalizi kula? Mbona umalizi kula? Kama umaliza bwana toka nje.
Nishamaliza. Sijui nibadilishe kwanza nguo.
Badilisha nguo tena za nini?
Eh?
Ubadilishe nguo za nini?
Sawa. Au nitoe hili dude kichwani?
Wewe njoo tu bwana, mbona maswali mimi usinichoshe bwana. Kwa hiyo muongee na viatu ndani.
Bwana, sikuchoka. Nimechoka na mimi. Kazi zetu hizi.
Umechoka kitu gani umerudi sasa mchana jua kali umechoka kitu gani? Kati mnategemea vyombo vyokula hivyo vichukue na pia uchanganye uvisuuze. Sema mbona umechoka. Uchukue fagio ufagie ndani ushaingia na viatu.
Nioshe vyombo.
Suza vyombo.
Haina shida mke wangu.
Kuna joto leo. Ai. Joto la kwenda kabisa.
Sasa nioshie maji haya.
Sasa sikiza kabla hujaosha vyombo. Sasa, hebu kwanza acha hivyo vyombo. Leta mabeseni hapa.
Wewe si ndio wa pekee. Hamna kama wewe tena. Wapata wapi mwingine? Sasa utakufanyaje?
Weka hapa.
Hapo hivi.
Alafu naomba tuchukue taulo tambara kwa hivi.
Hivi. Sawa sawa.
Hebu nisuzie. Nisuze ile tambara nataka. Sasa nenda ndani kachukua vile viatu nisuze, maana kesho kutwa nina shughuli, kesho nina shughuli, kesho kutwa nina shughuli, mitondogoni nina shughuli. Viatu vya kuvaa sina. Sasa nikavaa pea moja siku zote.
Viatu.
Hebu sogea. Hivi wewe ukiambiwa usikii, eh? Ninapokuwa nakwambia usikii ama huelewi na kwa dharau. Eh? Ni dharau eh? Yaani wewe mwanaume, mimi ninapokuwa nakuelekeza uwe makini, unanielewa kwa makini. Sipendagi mimi kurudia vitu vya mimi, unaelewa? Nimekwambia hivi kafuate viatu.
Ndio nikwambia kitu kimoja.
Wewe unafanya nini?
Unakuwa unanipiga mimi, unanipiga mimi. Unanipiga.
Jamani, kanipasua kichwa mimi. Jamani, majirani jamani.
Unafikiri naweza kaniingia mimi mbwa tako, eh? Na ulivyo mjinga umeenda kwa mganga ambaye rafiki yangu. Hivi anaweza kukupa dawa kuloga mimi? Eh? Nilikuwa nakuangalia tu na tuma hata ujiongeze. Unashindwa kujiongeza wewe. Sasa nasemaje? Tulia sana kwa kama Mungu.
Kwa mwanaume na mimba mimba ni
Mbona unaweza kuwa unanipeleka peleka mimi? Unaweza kuwa unanipeleka unataka kuniendesha eh? Wewe ulifikiri umekwenda kwa mganga kuchukua dawa uniloge, si ndio? Sasa umechemka.
wewe kwamba mimi nimeenda kwa mganga nani?
Wewe umeenda kwa rafiki yako.
Anakwambia
Wewe unaenda kwa mganga rafiki yangu kuchukua dawa. Wewe unafikiri atakupa dawa kuloga mimi? Kwa unataka uniendeshe endeshe uniseti seti. Sasa umechemka. Tulia hapo. Sasa nataka mimi ndio ujue kwamba mimi ni jeuri, nataka nikuonyeshe kazi. Unaweza kunipeleka wewe mwanamke. Unataka kuniua? Wewe unaenda kwa mganga kuniloga mimi? Ulifikiri sitajua eti? Sasa nimejua mpumbavu wewe.
wewe kwamba mimi nimeenda kuchukua dawa nani? Anakwambia mimi nimeenda kuchukua dawa nani?
Subiri nikuonyeshe mwanamke.
Mimi nikwambia sasa rafiki na wewe muongo.
Shika hii. Nasema shika hii. Shika hii karatasi. Shika hii karatasi. Shika karatasi. Wewe unataka kuniloga mimi? Sasa hiyo ndio talaka yako. Talaka hizi tatu. Talaka hizi tatu. Unaweza ukasumbue kwenu. Nakulea na kubembeleza mwanamke ubembelezeki. Nakupa kila kitu utaki. Unaenda kuloga mimi? Wakuloga mimi wewe?
Mume wangu jamani, talaka tena ya nini jamani?
Unataka kumba kumba. Talaka gani? Unachokifanya ukijua? Wewe unashinda.
Naomba nisamehe mume wangu, mimi nirudi tena.
Wewe usilete uje. Usilete uje. Kwa sababu sikujua. Niko wewe.
Umbe tumeumbwa haya mateso. Sasa hapa cha kufanya leo mshenga mimi bwana kitunguu maji, natakiwa demu yoyote ambaye atapita mbele yangu, basi huyo atakuwa ni halali yangu, kwa sababu haiwezekani mimi kila siku nyumba kubwa yote hii mimi niishi peke yangu, wakati wanawake wako wengi, alafu mimi ni professional. Haya, kitunguu maji. Kwa hiyo mimi nimetoka Songea, nimeaga, nimewaga kina Mzee Bagema, nimewaga kina Suzi kule, kina Odemba, kwamba mimi naenda Dar es Salaam kutafuta nyumba na wanawake na kuoa. Nikienda mimi Songea niende na mwanamke, sio nyumba wewe, mimi nitakubeba mgongoni kupeka Songea, si utoto mbavu. Sasa leo lazima nirudi na mtoto mzima hapa.
Mshenga! Wewe mshenga! Wewe mshenga!
We
Wewe. Nakwambia fungua mlango. Wewe mshenga, fungua mlango. Hivi wewe mshenga, mambo unanifanyia nadhani umefanya mambo mema.
sitaki.
Wewe kunipa mimi dawa zile za kwenda kumfanya mume wangu aniache. Mimi nakwambia mume wangu nataka aniache. Nimekwambia nipe dawa ili mume wangu nimdhibiti awe mkononi mwangu. Lakini wewe umefanya kinyume na mimi, si ndio? Unataka nini? Umenisahau? Umenisahau?
Toka.
Kama hiki limekuwa toka nje.
Sitaki.
Kama hiki limekuwa toka nje tuonyeshane.
Sitaki.
Wewe, fungua mlango.
Wewe usibomoe geti langu, nabomoa geti wewe. Wewe geti nimechomelea hilo.
Mshenga.
We
Unajua sasa kuletea mimi maneno, umeelewa hapa eh? Nitakuja nikufungua mshenga, nitakuchomea moto hii nyumba, umeelewa vizuri mwanaume wewe?
toka.
Nitoke niende wapi?
Toka.
Nitoke niende wapi? Unamtaka yule mwanaume yule?
Nimefanya hivyo kwa sababu kila siku mnagombana, ile ni panado.
Sasa naomba nisikize. Naomba ufungue mlango tuongee vizuri. Umeelewa mshenga?
Sitaki. We mwizi, mwizi.
Mimi mwizi. Hivi wewe mshenga wewe una akili kweli wewe? Wewe kunipa mimi dawa na tena mume wangu kweli?
Unanibaka.
Unamtaka mume wangu? Na mimba mimi na hili ali mimi naenda naye wapi?
Unanibaka. Kariakoo. Kariakoo.
Wewe usibomoe geti langu, nabomoa geti wewe.
Hebu fungua mlango. Nakwambia nitalibomoa leo.
Mimi nimechomelea wewe. Wewe wewe wewe.
Nitalibomoa leo hili geti. Wewe mcheka, wewe.
Wewe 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 wewe.
Wewe mcheka, wewe. Wewe mcheka na leo nijui wewe. Eh?
Sasa babu.
Sasa ninakwambiaje? Mimi leo sitoki, halali yangu, halali yako.
Toka.
Umenielewa? Wewe umenielewa vizuri wewe?
Wewe safi. Wewe toa miti, toa miti, toa miti, toa miti hiyo, toa miti.
Hii nyumba nitakuja niichome moto hii nyumba.
Wewe thubutu.
Tunaingia kibanda, nitakuja nikichome moto ili tuone utaingia katika nyumba gani.
Kama kibanda, wewe mwana mume wako mmepanga pale chumba viwili.
Inakuhusu. Hivyo mshenga mimi unajua mimi mambo yangu sinielewa mshenga.
Sasa sikiliza. Wewe nani? Wewe si mweu kama wewe wengine. Wewe tokea lini nimekupa panado zile za kutibu kichwa na unakubali kijinga kijinga?
Ah. Unatamba wewe, unatamba. Kama mbabe kweli wewe toka nje.
Niende wapi?
Toka nje tuonane uso kwa uso, toka nje.
Sitaki, sitaki.
Ah, kwa hiyo imekushinda au sio? Sawa, wewe umeamua kunipa dawa zile maana mimi naachana na mume wangu, nataka kuolewa wewe. Nenda basi kakae pale. Nenda basi kamfulie mwanaume mwenzio. Nenda.
Toka, unanibaka toka.
Unasemaje? Unajua usitaki wewe.
Unanibaka toka. We, mwizi, jamani mwizi. Toka.
Sasa ninakwambia na mimi sitoki, niko hapa hapa nakusubiri.
Suzi we, toka.
Nakusubiri hapa hapa. Wewe mwanaume, yaani wewe mshenga. Yaani nakwambia wewe ulale umomo kutoka umle wewe.
Mshenga jina hiyo, jina wewe toa kitole.
Wewe.
Toa kitole hicho. Toa miti hiyo. Si nimekaa tu. Mimi toka hapo.
Mimi ndio nishakwambia sitoki, nakusubiri wewe. Na hii mimba itakuwa yako kweli. Wewe umenipa dawa mimi niachane na mume wangu.
Ah, lete sasa nimeze, nipate kama kwa tumbo lako.
Eh?
Lete. We, acha geti nimechomelea hilo bwana. Nimechomelea. Toka. Nimekwambia toka.
Wewe unajifanya kitu umejifungia ndani eh? Sasa ninakwambia hivi, nitakapokuona popote pale, ama zako ama zangu. Hiyo pua yako halali yangu. Mshenzi wewe.
Sasa nakwambiaje? Mimi sina uganga wowote. Wewe bwege tu. Wewe umekuja eti mimi nataka dawa. Mimi mganga, mimi mwizi tu mtaa mzima unaniona mimi mwizi. Kazi yangu kubwa mimi ni ushenga, ila mimi sio mganga. Ila wajinga wajinga kama nyinyi mimi nawaibia tu. Pumbavu wewe. Mwanamke gani unanunga kama kitu gani? Sasa nakwambiaje? Mwisho leo na hii nyumba ikiungua moto mimi nakuloga. Mjinga wewe. Na mpaka ushaniharibia mimi safari yangu. Mwanamke gani ueleweki? Pumbavu. Ushaniharibia CV za kwenda kutongoza leo. Sasa nakwambiaje? Naona bahati. Na hii nyumba ikichoma moto, unajua wote wamechoma moto. Sio mtu mwingine. Sura kama gesi.
Baba.
Mama nini? Mama nini tena? Nini shida? Mwanangu nini shida?
Baba, nimeachwa mwanao.
Hapana maleki. Kakuacha. Mama mamu. Mama mamu. Do, mamamu. Oh, mama mtoto kaachwa, mtoto kaachwa.
Ameachwa?
Kaachwa mwenzangu.
Kaachwa na tumbo hili.
Oh. Haya talaka ngapi? Ndio hii talaka.
Jamani.
Wewe mwanaume msungo unamfuata huko huko. Namfuata, namfuata. Amwache mwanangu tumbo hivi. Ale nani? Dao.
Kwanza hebu nieleze vizuri, kakuacha kwa sababu zipi?
Mama, mimi
Hebu yani mimi namfuata. Yaani naenda kuvuka nguo leo, namfuata. Amwache mwanangu.
Yaani huyu mwanaume ningemkamata. Hivi anakuacha hivi.
Ah. Talaka tatu hapa. Talaka moja ya kwake, moja ya kwangu, moja ya kwako. Haiwezekani.
Unaona matusi haya? Yaani nenda kamfulungunyue, kamkumute. Mwanangu.
Mama.
Mwanangu hata usijali.
Mama, mwanaume mimi kaniacha mimi.
Mwanangu hata usilie mwanangu. Vumilia, nyamaza mwanangu. Nisikilize mimi. Kwanza kuachwa na mume maskini ni sana mgonjwa kuruhusiwa hospitalini, wala usijali. Nyanyuka mwanangu.